Karibuni tuendelee kuwasogezea update za moja kwa moja kutoka mahakamani, na hii ni sehemu ya 20 na itakuwa ni sehemu ya mwisho kwa leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunakumbuka katika sehemu iliyopita, sehemu ya 19, tulishia pale ambapo Tundu Lissu alikuwa amemaliza kutoa ushahidi wake. Sasa katika episodi hii ya 20 tutaenda kusikiliza kile ambacho mawakili wa serikali watakuwa wakimdodosa Tundu Antipas Lissu. Sasa twende moja kwa moja tuweze kujua ni yapi mawakili hawa wa serikali wakiongozwa na Nasoro Katuga watamuoji Tundu Lissu maswali gani. Sasa hapa mahakama imerejea, mwenyekiti alipata wasaa wa kuweza kuongea na mawakili na mashahidi wake kwa muda wa nusu saa hivi. Aliongea na katibu mkuu wa chama John Mnyika, Amani Golugwa ambaye ni naibu na Brenda Rupia. Anasimama hapa wakili wa serikali Ajuaye Zingeli, anasema kwamba wako tayari kumuuliza maswali shahidi ambaye ni Tundu Lissu na wako tayari kuendelea. Majaji wanaandika hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu amekaa zake pale kizimbani, anaulizwa kama uko tayari kuulizwa, tuanze maana bado uko chini ya kiapo pia. Tutauliza maswali wote na ataanza Nasoro, baadaye watafata wengine. Anasimama hapa Nasoro Katuga anasema, shahidi, pole na ushahidi mrefu. Katuga baada ya kumwambia hivyo Bwana Tundu Antipas Lissu anasema kwamba ulisema kuwa sisi ni ndugu zako. Tundu Lissu anasema nilisema ndiyo. Katuga anasema ni kitu cha sheria na hakuna tofauti yoyote mimi na wewe. Tundu Lissu anasema sawa. Katuga anamwambia tena, wewe ni mwanasheria? Lissu anasema kweli. Katuga anamuuliza, una ujuzi wa kisheria? Tundu Lissu anasema ni kweli. Katuga anamwambia kwamba kama una kumbukumbu, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Tundu Lissu anamjibu anamwambia tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Katuga anamuuliza, ni nchi huru? Tundu Lissu anasema ni nchi huru. Katuga anamwambia tena, ni chombo gani kina mamlaka ya mwisho? Tundu Lissu anamjibu anamwambia ni mahakama ya rufani. Katuga anasema naishia kwenye mahakama mimi. Lissu anasema hilo ni lako, mimi langu ni mahakama ya rufani. Katuga akamuuliza tena, basi kwa mujibu wa ibara ya 108 inasemaje? Lissu anamjibu anasema ni mahakama ya Tanzania. Katuga anamuuliza tena, kwa hiyo mahakama haipangiwi na mtu yoyote? Tundu Lissu anasema haipangiwi. Katuga anamuuliza, wewe ni mwenyekiti wa Chadema? Lissu anamjibu anamwambia sahihi. Katuga anamuuliza tena, je, uliambiwa mahakama hii kuwa mwenyekiti wa Chadema ni kinga kushtakiwa? Lissu akasema sijaambiwa na sina kinga hiyo. Katuga akamwambia tena kwamba ulisema sifa nyingi zinazokuhusu ambazo mimi sizipingi. Je, hizo tuzo zilikuwa kwenye utaratibu gani? Lissu akamjibu wakili wa serikali Nasoro Katuga kuwa zipo ambazo zina maandishi na zingine unapewa kitu kama kombe la dunia hivi. Katuga akamwambia tena, hebu waambie majaji hayo matuzo yote yote haya. Lissu akasema sijaleta na sina wajibu. Katuga akamuuliza tena, Ukienda hivyo tutaenda siku 7. Lissu naye akamjibu akamwambia kwamba nimekaa jela mwaka mzima, nitaogopa wiki moja yako kweli? Nitaogopa hiyo wiki moja yako kweli? Katuga akasema, sasa ulileta ushahidi wako huo wa tuzo? Lissu akasema sijaleta, sio kazi yangu, ni kazi yako wewe. Katuga akasema kwamba sasa usilete ujuaji. Lissu akasema mimi ni mjuaji kweli kweli, unataka nisilete kivipi sasa? Katuga akasema kamati gani ilisema uachiwe? Lissu akamjibu kwamba kamati ya haki za binadamu ya kimataifa. Katuga akasema tena kwamba kuna sehemu yoyote umekanusha kuwa maneno yale ya kukinukisha na kuhamasisha uasi, na sana sana umesema maneno hayo wameyatoa kwenye video yako. Je, ulisema sio yako? Lissu akasema mimi nilisema mkitaka kuyaelewa sikilizeni hotuba yangu yote. Katuga akasema wewe ni kaka yangu, siwezi kukuuliza lile swali la una akili au hauna kama unavyowaulizaga watu. Lissu akasema ukiona unaweza kusema nani? Ukiona unaweza kusema nani amekukataza? Kama unaona sina akili sema tu au niulize nitakujibu. Katuga akasema hayo maneno ni ya kwako au sio ya kwako? Lissu akasema hayo maneno sijawahi yakataa na sijawahi yakataa, ni ya kwangu sana. Katuga akasema historia pia umewahi kuisoma? Tundu Lissu akasema nimewahi. Katuga akasema waliwahi kuwaragai babu zetu kihistoria, hebu nikumbushe. Lissu akasema hawakulagaiwa, waliingia nao mikataba. Katuga akasema mikataba ya kilagai ilikuwa. Tundu Lissu akasema hiyo mikataba ilikuwa ya faida kwa hao viongozi wa Kiafrika waliolagaiwa, kwao waliona ina faida. Katuga akasema si walikuwa wakoloni hao? Tundu Lissu akasema walikuwa wakoloni walioumiza Afrika kama ambavyo Samia anaiumiza nchi sasa hivi. Katuga anasema wewe ni mtetezi wa mali za umma, unakumbuka ulisemaje kuhusu makinikia na ulisema hayatoki? Lissu akasema huna unachojua, kama unataka niulize nitakuambia nilivyosema. Katuga akasema si ulisema Tanzania ilishtakiwa? Je, ilishtakiwa kweli? Mbona mimi sijui kama ilishtakiwa? Lissu akasema nani kakuambia kuwa kwenye international arbitration imeshtakiwa? Unataka nikupeleke? Nitafanya hivyo, hakuna shida. Katuga akamuuliza tena Tundu Lissu, kama nilikusikia wewe ni mtaalamu wa sheria za uchaguzi. Lissu akamjibu ni kweli. Katuga akamuuliza tena, Tanzania kupinga sheria fulani utaratibu wake ukoje? Lissu akamwambia uko namna nyingi, mfano kupinga kwa njia ya maandamano, kuhamasisha wananchi waipinge hiyo sheria. Hapa dodoso bado zinaendelea kati ya Tundu Lissu na wakili wa serikali. Katuga anasema usiende huko. Mheshimiwa Lissu anasema naenda kote tu, maandamano najua wewe unataka njia ya mahakama. Katuga akasema sheria ya maandamano umetaja sheria yako? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ibara ya 20 kwenye mabano 1 ya katiba inasema kwamba tupinge kwa mikusanyiko na maandamano. Jaji anasema taratibu jameni, tafadhali naandika.
Yaani kwamba wanaenda kwa haraka sana, kwa hiyo jaji anakosa muda kuweza kuandika kile wanachokiongea. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema haya, mikutano ya hadhara imeruhusiwa kisheria. Katuga anasema haya, nikupe usome. Mheshimiwa Lissu anasema nipatie nisome. Anapatiwa hapa Lissu na anasoma. Inaitwa Freedom of Association and Assembling. Katuga anasema unamfahamu Francis Ndyanabo? Mheshimiwa Lissu anasema Julius Ishengoma Francis Ndyanabo namjua, alienda mahakamani kupinga sheria za uchaguzi. Katuga akamuuliza alishinda? Jaji akasema hebu rudia hapo kwa Ndyanabo. Mheshimiwa Lissu akasema namfahamu personally Julius Ishengoma Ndyanabo personally kwa sababu alifungua kesi za kuweza kupinga sheria za uchaguzi, kwamba kabla ya kuweza kufungua kesi ya uchaguzi unapaswa kuweka kiasi cha pesa. Katuga akasema kuhusu Mtikila na mgombea binafsi ilikuwaje? Tundu Lissu akamwambia kwamba sasa usiniingilie ni kujibu, umekuja vizuri. Mtikila alishinda mahakama kuu, mahakama ya rufani ilitengua, na baadaye akaenda mahakama ya Afrika, wakasema kwamba huko kuwa Tanzania, wakasema kuwa huko kuwa Tanzania iruhusu mgombea binafsi. Hii serikali unayoitumikia haijawahi kurekebisha hadi leo. Katuga akasema kwamba sasa nakuuliza, ulisema kifungu cha 39 cha Penal Code umesema mambo ya overacting, kinasemaje kuhusu njia ngapi za manifestation? Mheshimiwa Lissu akasema ziko mbili. Katuga akamuuliza ipi na ipi? Lissu akamwambia kwamba publication of a writing or printing na overacting or deed. Katuga akasema inapotumika neno o inamaanisha hayo maneno yanatumika in alternative. Shahidi akasema, Tundu Lissu akasema yanaweza kufanana na yanaweza yasifanane. In this case yanafanana ni matendo. Katuga akasema kwa hiyo similarities inamaanisha kwamba yako similar. Kwa hiyo kati ya neno o au and lipi linapaswa kutumika? Mheshimiwa Lissu hapa anasema kwamba ingesomeka by overacting na and overacting maana yake ni nini? Katuga anasema kwamba haya, soma hapa. Mheshimiwa Lissu anasema sasa hiki umenipa nini? Chukua haya makaratasi yako. Watu wanacheka hapa mahakamani. Katuga anasema wewe ni kakaangu, umenitangulia kwenye taaluma, si ungesoma eneo lenyewe kama nimekufunulia ukurasa tofauti? Mheshimiwa Lissu akasema kwamba hiyo sio kazi yangu mimi, ungefungua unapotaka wewe. Katuga anasema sasa soma kifungu cha 13 cha Interpretation Act. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasoma hapa. Katuga anasema kwa hiyo tuamini nini? Mheshimiwa Lissu anasema sheria haitungwi ili iwe abused. Katuga anasema ulisema kuna mambo yamekukuta kwenye mapambano yako. Nitakuwa sahihi nikisema kuwa wewe ni mtu mwenye chuki dhidi ya serikali? Tundu Lissu akasema ni chuki na serikali ya nchi hii kwa sababu inaonea watu wengi. Katuga akasema kwa hiyo ulisema yote hayo, una chuki na serikali? Lissu akasema, nina chuki dhidi ya uonevu wa serikali. Ninayo chuki dhidi ya serikali sahihi kabisa. Wanaonea sana watu. Katuga akasema, kama wanasiasa, nia ya chama cha siasa ni kushika dola. Lissu akasema, sio nia pekee, ni nia mojawapo. Katuga akasema, tutakuwa hatumalizi. Tundu Lissu akamjibu kwamba tutamaliza tu. Katuga akasema, mihimili mitatu ya dola ni ipi? Hapa Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu akamwambia kwamba executive, bunge na mahakama, yani serikali, bunge na mahakama. Katuga akamuuliza tena kwamba kwenye sheria majukumu ya hii mihimili mitatu ni nini? Tuanze na bunge. Mheshimiwa Tundu Lissu akamwambia kwamba kutunga sheria. Katuga akamuuliza tena, sasa mbona ulitaka kusema mengine? Mheshimiwa Lissu akasema, sikutaka uishi kwenye ujinga wa kudhani kwamba kazi ya bunge pekee ni kutunga sheria, ziko nyingi sana. Katuga akasema, kazi ya mahakama je? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema, kutafsiri sheria na kutengua sheria. Katuga akasema, jibu maswali yangu, usinielimishe. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema, wewe ndio unasema mimi ni kaka yako, unataka nikuelimishe, utaki tena muda huu. Hapa Tundu Lissu anasema kwamba wewe ndio umesema mimi ni kaka yako, unataka nikuelimishe, utaki tena muda huu nikuelimishe. Katuga akasema kwamba kazi ya serikali ni ipi? Tundu Lissu akamjibu akasema serikali inasimamia sheria. Serikali inasimamia sheria. Kwa hiyo Katuga akasema umenipa jibu? Mheshimiwa Tundu Lissu akamwambia kwamba kwa hiyo kama nimekupa jibu hivyo, nyie mnasoma sheria wapi? Mnasoma sheria wapi? Katuga akasema turudi tena kwenye kifungu cha 39 cha kanuni ya adhabu. Pale kanuni ya adhabu iliposema kwamba mtu akitengeneza kitendo kwa nia ya kuweza kuitisha serikali. Je, tafsiri yake? Je, tafsiri kunatakwa kuwa lazima iwe imetishika? Kunatakwa kwamba serikali iwe imetishika? Hilo ni swali ambalo Katuga amemuuliza Tundu Antipas Lissu, na Tundu Antipas Lissu anakuja kulijibu kama ifuatavyo. Hiyo section haipo hiyo, lakini kifungu cha 10 kwenye mabano 2 ipo. Katuga anasema kwamba tutakesha hapa. Tundu Lissu akasema nimekaa mwaka na miezi 5, naogopaje kukesha hapa? Katuga akamuuliza tena. Katuga anacheka anasema kwamba haya, twende kwenye mapesi. Wametumwa na hapa anasema kwamba twende kwenye mapesi. Wametumwa na Wambura na Kingai, ulisema hivyo? Mheshimiwa Lissu akasema ndiyo, nimesema hao akina Wambura kuwa wamenionea muda mrefu. Katuga akasema kwa hiyo wametumwa, si ndio? Umesikia au hujasikia? Umesikia au umejuaje? Hapa Mheshimiwa Tundu Lissu anasema, hapa Tundu Lissu anamjibu anasema kwamba wamesema kwa maandishi wenyewe, wameni persecute kwa muda mrefu sana, waliamuru nikamatwe na Kingai na Wambura. Wamesema kwa sababu ya maandishi yaliyopo mahakamani. Katuga anamuuliza tena kwamba umewataja kama mashahidi wako akina Wambura na Kingai? Lissu akamjibu ndio. Katuga akasema kumbe ni wema.
Tundu Lissu akasema, nimewaita waje waseme ukweli tu, habari ya wema au sio wema ni mengine. Najua wewe huwezi kuwaleta, wataletwa na mahakama. Watu wanacheka hapa mahakamani baada ya Tundu Lissu kumjibu hivyo huyu wakili wa serikali Nasoro Katuga. Katuga akasema, ulisema wakati unakamatwa? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema, nilikamatwa. Wewe ambaye hujawahi kukamatwa huwezi jua nilikamatwa au nilikamatwa vipi. Katuga anasema, umejuaje? Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu kwamba wewe unawafungulia watu makesi ya uongo, utajuaje mambo ya kukamatwa? Katuga anasema kwamba ulisema waliokamatwa hawajaja kwa sababu wanaogopa kuja kusema ukweli. Hapa Tundu Lissu, hapa Katuga anamwambia kwamba ulisema waliokukamata hawajaja kwa sababu wanaogopa kuja kusema ukweli. Tundu Lissu akasema ndio. Katuga akasema dhumuni la preliminary hearing ni nini? Lissu akasema kupambanua maswala ambayo yanabainishwa au yanabishaniwa na ambayo hayabishaniwi. Katuga akasema wewe je, ulifanyiwa hoja za awali? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ndiyo, nakumbuka. Katuga akasema unajua mambo ambayo hayajabishaniwa hayatakiwi kuleta proof. Tundu Lissu akamjibu kwamba ni sahihi. Katuga akasema je, ukamataji au kuwa na ubishani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema swala la kunikamata Mbinga ndio ilikuwa halina ubishani, lakini mengine yana ubishani. Katuga akamuuliza tena, kwa kuwa alikubishaniwa wakati unawaambia waheshimiwa majaji kuwa hawakuletewa kwa sababu maalum, hawakuletwa kwa sababu maalum, ulikuwa unataka waje kufanya nini? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba Lugano mwenyewe kwenye maelezo yake alisema kuhusu ukamataji ulikuwaje. Kukamatwa huko mkoani Mbinga sio ishu, ila ilikuwa halali au la ni jambo lingine tofauti. Huwezi kutofautisha mambo madogo madogo hivi. Katuga baada ya kuuliza swali hilo na Tundu Lissu, naye akaja kusema kwamba unasema ulitoa hotuba kwa watiania wa Chadema ile tarehe 3 mwezi wa 4, na ukasema ulitoa hotuba hii mbele ya waandishi wa habari. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ni kweli. Katuga akasema kwamba katika ushahidi wako wote kama umewaambia kuwa niliongea mbele ya waandishi wa habari kwamba wasipeleke kwa umma. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba sikuwaambia kabisa, niwaambie ili iweje sasa wakati nilitaka iende kwa umma? Katuga akasema kwamba ulitaka iende kwa wananchi. Katuga akamwambia kwamba ulitaka iende kwa wananchi. Tundu Lissu akasema ni kweli kabisa. Katuga akasema je, ulisema au ulitoa mipaka kuwa ulisema au ulitoa mipaka kuwa ifikie watu fulani? Tundu Lissu akasema sikutoa mipaka. Katuga akasema ulisababisha au uliruhusu? Mheshimiwa Lissu akasema kwamba sikuruhusu mimi. Katuga akasema P17 alisema kwamba walifanya live streaming na kama maneno hayo ya tarehe 3 mwezi wa 4 uliwapa ruhusa, yani uliwapa prio, yani kabla. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu hapa anasema kwamba Sikuapa kwa sababu sikuzungumza nao. Katuga akasema wangejuaje unaenda kuzungumza nini? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema unataka niseme walikuwa hawajui? Itakusudia nini sasa? Ndio walikuwa hawajui, nitaenda kuongea nini? Katuga akamwambia hapa. Katuga baada ya kujibua hivyo, hapa Tundu Lissu anasema kwamba unataka niseme walikuwa wajui, itakusaidia nini sasa? Ndio walikuwa wajui, nitaenda kuongea nini? Katuga anamwambia kwamba kwa kuwa hawakuwa wanajua, nitakuwa sahihi nikisema kwamba hayo maneno kuwa tunaenda kukinukisha, tutaenda kuzuia uchaguzi, walikuwa hawajui kabla. Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu kwamba sahihi. Katuga akasema mashahidi wa jamhuri walikuwa wanasema kwamba ulikuwa umevaa combat. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema walisema ndio. Katuga akasema kuna sehemu ulikanusha kuhusu utambuzi wa appearance yako siku hiyo uliokuwa umevaa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nakanushaje vazi rasmi la chama? Ni vazi langu. Katuga akasema kwa hiyo ulivaa hivyo hiyo siku? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sahihi kabisa. Katuga akamwambia kwamba nitakuwa sahihi, mashahidi wa jamhuri walikutambua kwa usahihi kwenye hiyo video kwa nguo hizo. Tundu Lissu akasema kwamba mashahidi wa jamhuri wananifahamu siku zote. Katuga akamuuliza tena kwamba unajua una akili nyingi, sasa nijibu swali tu. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kweli akili ninazo. Sasa hapa anaendelea Katuga kusema kwamba turudi kwenye masuala ya wanasheria sasa. Unaijuaje principle ya construction possession, unaifahamu? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sifahamu, labda niambie. Katuga akamwambia kwamba mtu anaweza kukutwa na kitu ambacho hana lakini amekihifadhi kwa mtu fulani. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema inawezekana ndio. Katuga akasema kwamba unajua case law, unajua ni kitu kinaitwa kwamba constructive publication, kwamba una knowledge na control. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa mimi sikuwa na control ya publication hiyo ya jambo. Watu wanacheka hapa. Huyu Katuga anapitia wakati mgumu sana. Majibu ya shahidi utadhani yeye ndiyo wakili anamuuliza. Watu wanacheka. Katuga anasema kwamba nani alisababisha publication? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema ni PW 17. Hakuna aliyemlazimisha kufanya publication, angeweza kuamua asipublish. Katuga akasema P17 alisema kwamba tulipaswa sisi kupitia wewe. Alisema kwamba tulipata sisi kupitia wewe. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema sasa tatizo nyie serikali mnasema kwamba nilipublish mimi wakati shahidi wenu alisema walipublish wao kupitia mimi. Huo huoni shida hapo wewe? Naomba nikae. Mvua ya maswali ni kubwa sana. Watu wanacheka. Anakaa hapa Mheshimiwa Tundu Lissu hajapoteza tabasamu lake. Katuga anasema ukitoa hotuba kila mtu ana haki ya kuweza kuitafsiri anavyoona mwenyewe. Tundu Lissu akasema ni kweli. Katuga akamuuliza tena kwamba maneno ya kwamba tutazuia uchaguzi, kila mtu ana haki ya kuzuia kwa kadri anavyoona, Kuvuruga uchaguzi, si kila mtu atavuruga anavyoona yeye inafaa. Sasa hapa Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu akisema kwamba kila mmoja abebe mzigo wake, sio kazi yangu. Katuga anasema kwamba unakumbuka P3 alivyosema? Mheshimiwa Lissu anasema P3 ni nani? Wewe sema ni PW ngapi huyo P3 wako? Katuga anasema PW 13. Unakumbuka anasema walipanga kurushia watu mawe na kuzuia uchaguzi? Lissu akasema alisema ndiyo, hayo ni yake. Katuga akasema uchaguzi hupo kisheria? Lissu akamjibu akasema ndiyo, lakini uchaguzi sheria zake zinasimamiwa na tume. Katuga akasema je, kuwarushia mawe na kuwapiga watu ni uvunjifu wa amani? Tundu Lissu akasema sio tu amani, ni uvunjifu wa sheria pia. Katuga akasema hiyo mihimili mitatu nani ni custodian wa amani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ni jeshi la polisi, wako chini ya serikali. Katuga akasema unapotishia kuivunja amani, hivyo vitisho huwa vimelengwa kwa nani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba swali lako ni la hovyo sana. Katuga akasema unapotishia unakuwa unamlenga nani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nikimlenga huyo bwana, anamnyoshea Dr. Nshala kuwa nikimtishia ninakuwa nimemtishia jeshi la polisi. Hapana. Katuga anasema waheshimiwa wameelewa, waheshimiwa wameelewa, tuache. Lakini hapa Mheshimiwa Tundu Lissu anasema lazima wawe wameelewa, nafikiri sio vilaza. Sasa hapa Katuga anasema kwamba kwenye hayo maneno ya kwamba mtazuia uchaguzi, ulisema itakuwa ni ya kidemokrasia. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ungeleta masaa 3 yote ya hotuba ungeona hiyo demokrasia. Katuga anasema hupo tayari, huko tayari ukiamini kwamba unachokisema hiyo video uko tayari tutachokionyesha. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba umeleta takataka mahakama ilikataa. Mimi siwezi kuwasafishia takataka zenu, mlileta mambo ya kienyeji yakakataliwa. Katuga akasema kwa hiyo uko tayari tuyalete? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema mngeleta wenyewe, mimi nitaitoa wapi hadi nilete? Katuga akasema sasa iambie mahakama demokrasia unayoifahamu wewe, kila mtu ana haki ya kufanya anachoona kinamfaa, kwa sababu siku ya kupiga kura aende anayetaka na asiyetaka asiende. Ni sahihi? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema demokrasia yangu mimi inasema kwamba ukiwa utaki jambo chukua hatua kulizuia kwa njia halali. Ndio maana maandamano yameruhusiwa kisheria. Katuga akasema demokrasia ipi hiyo? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema katiba inasema ukifanya maandamano na kuzuia uchaguzi ni demokrasia kabisa. Niambie wapi sheria imekataza? Katuga akasema haya sawa, mjanja wewe. Hapa Katuga kabanwa mpaka akaamua kukubali kwamba sheria au katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu maandamano na kuzuia uchaguzi. Akasema kwamba ameshinda yeye. Sasa Katuga anasema kwamba katiba ndiyo imekupa mamlaka ya kuweza kufanya kuzuia. Soma ibara ya 30 kwamba huwezi kutumia haki yako kuzuia haki ya mtu mwingine. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwanza nimesema kufanya fujo sio kosa lililopo mahakamani na katiba sio ibara ya 30 pekee.
Ziko ibara nyingi humo. Katuga anasema haya maswali hayana nia yoyote mbaya, si ndio kakaangu? Tundu Lissu anasema umenishtaki kwa uhaini, unasema maswali yako hayana nia yoyote, wewe vipi wewe? Watu wanacheka hapa. Katuga anasema tuendelee au tuishie hapa? Hapa anamuuliza Tundu Lissu ambaye ni shahidi. Tundu Lissu anasema kwamba unaniomba ushauri? Mnyonge na mnyongwaji tushauriane nini? Hapo ni Tundu Lissu kampa jibu huyu wakili wa serikali Nasoro Katuga. Sasa Katuga anasema pale ambapo kifungu cha sheria kinatoa adhabu, maneno kuwa shall be liable ni discretion ya mahakama. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema hakuna discretion, adhabu ni hiyo hiyo. Katuga akasema je, uko aware na kesi ya Shedi Mwagama? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema wewe mwenyewe hapo unaangalia kwenye laptop, mimi unataka niangalie wapi sasa? Katuga anasema omission na contradiction maana yake ni nini? Mheshimiwa Lissu anasema nipe kamusi nitakupa. Katuga anasema unataka hadi kamusi? Mheshimiwa Lissu anasema sasa umesema ni maneno ya kisheria, sheria huwa inajibiwa kwa nyaraka, nipe kamusi ni kujibu. Katuga anasema unaweza kutupa tafsiri ya mkanganyiko? Na hapa Katuga anamwambia Tundu Lissu kwamba unaweza kutupa tafsiri ya mkanganyiko na kutokuwepo? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba mkanganyiko ni jambo moja lina maelezo tofauti mawili, na omission ni kitu kwamba akikuwepo ila kimeletwa. Katuga anaenda kupiga soga hapa na wenzake pale kidogo. Sasa anasema kwamba tusaidie tafsiri ya kifungu cha 163 cha Evidence Act chenye contradicting ipo hapo. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema ipo ndio. Katuga anamuuliza kwamba umewahi kufungua kesi kwa jina lako? Tundu Lissu anasema nimefungua kupitia chama changu. Katuga anasema nimekuuliza wewe. Shahidi anasema we have done things, we have done, we have fought. Zipo vita nyingi tumepambana. Katuga anasema mambo ya Jaji Chande umesema mengi. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema yapi ya haki jinai au ya Oktoba 29? Katuga anasema ya 29 nilisema. Alisema kuwa matukio ya tarehe 29 yalipangwa na kupangwa kulitokana na masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ndiyo, tume huru na mengine. Katuga hapa anasema kwamba na kuheshimu, kuna jambo staki kukuambia. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema unaniheshimu wapi? Acha umbea wewe, unataka kuninyonga, unasema unaniheshimu? Msinge nishtaki kwa uhaini kama unaniheshimu. Hapa Katuga anasema kwamba taarifa ya Jaji Chande, tume ile ilisema kwamba machafuko yale yalilenga kuzuia uchaguzi. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema hilo sijui, nikumbushe. Katuga akasema je, unakumbuka sana ulisema kwamba watakukamata, watanifungulia kesi ya uhaini. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sikumbuki, nionyeshe. Katuga akasema ulisema majaji ni ma CCM. Tundu Lissu akasema nakumbuka hilo. Katuga akasema kwamba nitakuwa sahihi. Hapo ndio nia ilianzia kujengwa kwa sababu mlisema muandamane ili mchukue dola.
Mheshimiwa Lissu akasema sasa si angekuwepo kwenye hati ya mashtaka hapo, mbona hamkuyaweka hayo maneno? Katuga anasema waheshimiwa majaji, tunaomba D1 na zingine hadi D16. Sasa muda umeisha, sijui tunafanyaje? Majaji wanaandika hapa kidogo, anasema kwamba tutaahirisha kesi hadi kesho saa 3 asubuhi. Sasa huyu Katuga yeye ameona kwamba kesi muda umeisha, anaomba vielelezo vyote hivi kuanzia D1 mpaka D16 ili aweze kufanyia nini? Sasa tutakuja kukupa mwendelezo wa moja kwa moja yatakayojiri siku ya kesho, tuweze kujua ni yapi yataendelea. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.